Oi, ni aje? Karibu, niko Dodoma na kubwa unafahamu ni kwamba leo ilikuwa ni mapokezi ya katibu mkuu wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi, Jokate Mwegelo, ambaye amekabidhiwa majukumu yake, na miongoni mwa watu ambao wamemsindikiza kwenye hili ni warembo ambao wamewahi kushiriki Miss Tanzania. Mmoja ni 2020, mwingine ni 2022 ambaye ndo anawakilisha Tanzania kwenye mashindano ya Miss World, Halima Rosie. Karibu kusikia kutoka kwao, ndo mara ya kwanza kuwaona kwenye mambo ya kisiasa, huenda labda wana interest nao wanataka kuwa kina Jokate. Halima, mambo?
Poa, niko safi sana.
Uko fresh? Kumbe unapenda siasa.
Sana.
Eh?
Ndio.
Kuna nafasi ya uongozi ambao unaitazamia?
Kusema kweli hamna nafasi yote ambayo naitizamia kwa sasa, lakini mimi tu ni mdau wa change. Napenda kuona kwamba nimechukua nafasi kuchangia katika mabadiliko ya nchi. Kwa hiyo hamna nafasi ambayo naiangalia, lakini naona ni faraja kwangu kuzungukwa na watu ambao wanafanya maamuzi ya nchi.
Ikitokea umepewa nafasi gani unaiweza zaidi?
Sijajua bado, to be honest, sitaki nidanganye. Nataka tu kwa sasa hivi nijifunze. Bado mimi ni mdogo na nafuata nyayo za dada zangu kama Jokate, alikuwepo Basila Mwanukuzi. Kwa hiyo sasa hizi ninachofanya ni kujifunza kupitia wale warembo ambao walishapita tayari.
Okay, Rose uko poa?
Niko poa kabisa.
Leo umemsindikiza Jokate.
Ndiyo.
Ilikuwaje ulivyoambiwa na ukasema na mimi ngoja mnishiriki?
Well, mimi ni mtu ambaye na msupport sana Mheshimiwa Jokate tangia tuko Kisarawe, tulikuwa wote. Kwa hiyo jambo la UWT lilivyokuja ni kubwa na tukasema tulibebe kwa ukubwa wake. Kwa hiyo taarifa zilinifikia wakati ametangazwa au ameteuliwa kuwa katibu mkuu. Tukafurahia na tukajiunga kwa pamoja. Nadhani mmeona clips zilitambaa kuhamasisha siku ya leo, na alhamdulillah leo tumefika hapa na tuweza kumkaribisha ofisini kwake.
Swali ambalo nimemuuliza nani pia Halima, wewe ni mpenzi wa siasa?
Yeah, napenda kwa sababu siasa inaelekea kwenye maendeleo na mimi ni mdau wa maendeleo. Ni kitu napenda kuangalia, na hasa hasa kwa nini tunamtazama Mheshimiwa Jokate, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa ni kijana ambaye ni shupavu, ambaye yuko mbioni zaidi kufuata maendeleo. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunamwangalia kwa ukubwa zaidi kwa sababu zaidi ya maendeleo ambayo anaweka kwenye kila sekta ambayo anawekewa.
Nafasi gani ya uongozi unaipenda sana?
Kwa kweli sijai kuwaza kwa sababu nadhani kwa nafasi yangu nina mengi zaidi ya kiuongozi tu bila siasa kwanza, ya kuyafanya, kushiriki kwenye jamii. Kama hivi leo tuko hapa UWT na tumeweza kujiunga kama wanachama. Kwa hiyo ni utendaji zaidi kabla ya kwenda kwenye vyeo vyenyewe. Yes.
Okay. Halima, huogopi siasa inaweza ikakuvuruga hasa kwenye mambo yako ya kijamii au kwenye mashindano kama hivi unaomba Tanzania kura? Uliwahi kufikiria ukawa na uoga wowote kuhusu siasa japo sikuogopeshi?
Honestly, ndio maana nikasema mimi saizi sipo kwenye siasa per se. Mimi ni mtu neutral kwa sasa, lakini ni mdau wa change. Ndio maana nikasema mimi najifunza kwa hivi sasa. Jukumu langu saizi ni kwenda Miss World kuwakilisha nchi, na baada ya kutoka Miss World, hii ndio njia ambayo nitapita ya uongozi. Sio siasa kwa sana. Inshallah ikitokea kama nimeingia kwenye chama moja kwa moja nikapewa uongozi na nini, tutashukuru Mungu. Lakini kwa sasa jukumu langu ni Miss Tanzania kuiwakilisha nchi. Nikirudi sasa ndo tutajua kabisa Halima anaingia kwenye sehemu gani.
Umepewa kadi ya UWT?
Ndiyo.
Sasa unakuwa mwanachama?
Kabisa kabisa.
Vipi hilo?
Najisikia furaha kwa sababu sasa nitakuwa najua kila kitu kinachoendelea kwenye chama, kushiriki kwa karibu. Kama nimesema hapo awali, mimi ni mdau wa maendeleo. Kwa hiyo nafurahi sana kuwa mmoja kati ya wana maendeleo rasmi sasa kupitia UWT.
Yes. Sasa tumalizie, unamwambiaje Jokate majukumu yake mapya?
Nampongeza sana, nampongeza sana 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 kwa sababu hichi cheo ni kikubwa. Anatuhamasisha wasichana wadogo warembo kama sisi, tunafuata nyayo zake. Hongera kwake, kazi iendelee, aendelee kutuinspire.
Bana, hawa ni warembo kutoka Miss Tanzania kwa miaka miwili tofauti, kila mmoja na mwaka wake. Kutokea Dodoma sina la ziada, naitwa Vidox, Ayo TV. Cheers.